A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, nichukue fursa ya kumshukuru yeye Allah jalia ambaye amejalia kunipa fursa hii leo kwa sababu ya kuzungumza pamoja nanyi. Ni mbele yenu baada ya safari ya kwenda Tanga na kurudi, hatimaye tulipata kufanikiwa inshallah kheri kutengeza dawa nyingine ambayo jina lake ni Maslakul Hayatu. Dawa hii Maslakul Haya hutibu mambo mengi, takriban 2, 4, 6, 8, 10, maradhi 11 yaloandikwa, lakini ni zaidi ya hayo kwa sababu ya reti yangeandikwa yasingetosheleza ndani yake. Maslakul Haya ni dawa ambayo inatibu vidonda vya tumbo aina zote, pia inatibu saratani kensa aina zote, pia hutibu mgoro, bawasiri, kidonda cha ndani, hemorrhoid, pia hutibu allergy, upele, mchafuko wa damu, pia hutibu chango na ngiri na henia, lakini pia huongeza CD4 kwa mwathirika wa HIV, lakini pia hurudisha vinyama vya bawasiri ndani, pia hutibu kiungulia na maumivu yote ya tumbo, pia huzuia kutapika na kuharisha damu, pia hutibu maumivu ya mwili, kiuno, kichwa, mgongo, pia hutoa gesi, uric acid, pia huondoa vimelea vya tumbo vya aina yote. Dawa hii imeandikwa matumizi: unakunywa kijiko kikubwa cha chakula, unaweka kwenye chai ama uji au maji moto kutwa mara tatu. Dawa hii ni dawa baridi, ni dawa ambayo hata alokuwa mjamzito anaweza akatumia dawa hii. Dawa hii kwa kweli imechanganywa mambo mengi, imechanganywa zanjabil, imechanganywa zanjabil nikimaanisha imechanganywa tangawizi, na tangawizi ni dawa ambayo inaondosha saratani za aina zote. Kwa hiyo mwenye tezi dume akiwa ile tezi dume imemletea kensa ya tezi dume, pia itamsaidia dawa hii. Dawa hii inamwegea mwegea, unatibu madonda ya kila aina hasa ya tumbo, lakini pia vile vile mwegea unaondosha matatizo ya allergy kama upele na kuendelea. Lakini pia vile vile mwegea huongeza nguvu za kiume. Pia mtu aliyokuwa na matatizo kama hayo itamsaidia. Dawa hii imechanganywa na mdalasini, imechanganywa na alkasusi, na dawa hii imechanganywa na hina, lakini pia imewekwa na haba sauda, lakini pia imewekewa dawa hii pamoja na haba sauda na mchaichai. Dawa hii imewekewa haba sauda na mchaichai. Na dawa ambazo zimewekwa kwa kweli ndani yake ni nyingi. Dawa ambazo zimewekwa ndani yake ni nyingi. Wacha nitizame kwa haraka haraka, kama nitaziona nitakutajia biidhnillahi alkarim. Imewekewa pia vile vile mbegu za parachichi. Hii dawa imewekewa mbegu za parachichi. Lakini mbali ya mbegu za parachichi kuna dawa hapa kwa kufungua kwa haraka sijaziona, lakini pia imewekewa mtamba. Imewekewa mtamba, imewekewa na mstafeli. Imewekewa mtamba pamoja na mstafeli. Ina dawa nyingi alhasir. Ipo karatasi yake ambayo imechanganyiwa. Haya. Dawa hii Maslakul Haya ni mchanganyiko wa parachichi kwa kiwango kinachopaswa, na parachichi kwa kensa ndo yenyewe. Parachichi kwa kweli kwa madonda ya tumbo inachuana na mremela, lakini imewekewa mdalasini, imewekewa habasauda. Habasauda zaidi ya maradhi 70 inatibu, imewekewa na tangawizi, imewekewa na mstafeli, na imewekewa na mzizimia, imewekewa na alkasusi, imewekewa na mpikila, imewekewa na hina, imewekewa na mwegea, Yani ni dawa ambayo ni best, imewekewa pamoja na haba sauda. Atakayetumia dawa hii inshallah itamsaidia. Tunapatikana nchi ya Tanzania, popote ulipo dawa hii tunaweza tukakutumia au ukaja mwenyewe kuchukua kwa nambari zifuatazo. Naomba uzingatie sana hapa kwenye namba. Namba ya Tigo +255 65 289116. Nambari ya Airtel +255 78 60 55960. Namba ya Airtel tena ni +255 784 122 858. Namba ya Vodacom ni +255 764 18 5048. Namba ya Vodacom ni +255 746 261 378. Voda tena ni +255 766 2276 232. Namba ya Airtel tena ni +255 6924 20355. Airtel kwa mara nyingine ni +255 784 122 933. Airtel kwa mara ya mwisho +255 692 420 091. Na namba ya Zantel ya mwisho kukamilisha namba 10 ni +255 772 073 026. Nirudie kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili ni namba ya Tigo ni jumlisha 255 652 891 126, yani jumlisha 55 652 891126. Airtel ni jumlisha 255 786 05 au 05 5960. Airtel jumlisha 255 784 122 858. Voda jumlisha 255 764 185 048. Voda ni jumlisha 255 746 261 378. Voda jumlisha 255 766 227 632. Airtel jumlisha 255 692 420 355. Takuonesha pia Airtel jumlisha 255 784 122 933. Airtel jumlisha 255 692 420 091. Zantel ya mwisho jumlisha 255 772 073 026. Hadhihi arqamu kullana. Nabda bitigo taktub zaid 255 652 8911 26. Fina Airtel aidan zaid 255 786 0 559 6 و0. Airtel aidan zaid 255 784 122858. Voda aidan بفضلك مرة أخرى تكتب زائد 255 764 185 0 4 و8. فودا أيضا 255 746 261 378.
Voda zaidi 255 766 227 then 632. Airtel zaid 255 692 420 355. Airtel zaid 255 784 122933. Airtel zaid 255 692 42 0091. Zantel الأخيرة ستكتب الزائد 255 772 073 0 ثم 26. Tasharrafna bikum, nurahibukum fi saidaliyatuna, jazakumullahu khaira. Hizi namba hizi na kuomba uziangalie kwa umakini sana, kwa sababu maalasafi shadid kuna baadhi ya online zingine haziko na uaminifu. Wakishare na sisi basi pia vile vile huweka namba zao na hupigiwa na watu wenye kuhitajia baadhi ya dawa kama hizi, kwa sababu dawa zetu kwa kweli ni ikramu ya Allah, zinawasaidia watu. Nami nafurahi wallahi, furaha yangu ya pekee kwa sababu dawa zangu zinasaidia watu. Sasa mwingine akiona namba za kamera zinapita anajua ni namba zetu, anawasiliana na mwenye social media ile, naye hawi mwaminifu, naye anasema kweli yeye ni Sheikh Othman. Kwa kweli hili ni janga kubwa na ni utapeli mkubwa, na mtu kama huyo anafaa hasatan kuingizwa katika hatiani, kwa sababu ni aibu kubwa kusikiliza matatizo ya mtu na wakati wewe si daktari. Hii ni dhambi na hii ni khiana. Man ghasha falaisa minna, anayepeleka mambo kwa kughushi ghushi, kwa rushwa rushwa, Mtume anasema si katika Waislamu, mtu huyu ni mtu mbaya kabisa. Naomba nikuase ndugu yangu unayenisikiliza, jina langu la usajili kama unahitaji kutuma gharama za Athmani Kupaza. Ukiona limetokea jina jingine ujue hilo ni feki, na tambua wewe waibiwa, wewe waibiwa ndugu yangu mpenzi Muislamu. Na hakuna namba zaidi ya hizi 10. Ukiona umepewa namba si katika hizi pia kataa, tambua huyo ni tapeli, tena anataka kufanyia mambo mabaya. Karibuni sana muipate Maslakul Haya, ni dawa mpya. Tupo Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, mtaa unaitwa Mivinjeni. Location yetu tulishawahi kuiandika zamani. Alokuwa USA, alokuwa Somalia, Somaliland, alokuwa Canada, yoyote alipo insha Allah, kupitia makampani mbalimbali, DHL, Swissport na serikali, tunaweza tukakutumia popote ulipo, amana yako ikapatikana kwa bei iliyokuwa nafuu na vile vile kwa siku chache. Insha Allah tunakupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Si vibaya nanyi muungeni shekhe wenu Sheikh Othman Michael mkono katika bidhaa yake hii adhim, lakini pia msisahau kumwombea dua. Shukran wa jazakumullahu khaira.